Bwana mtazamaji wa Manara TV, mambo vipi? Karibu sana. Leo nipo na exclusive interview na Zuena, kama ambavyo wengi tunamfahamu hivyo. Ameonekana kwenye video ya Diamond Platnumz akiwa kama video vixen kule. Tuna mengi sana ambayo tunataka kuyajua kutoka kwake. Zuena, mambo vipi?
Fresh, habari.
Safi, mzima.
Kupoa?
Kwanza umepoa.
Yeah, lazima upoe kinyamwezi fulani hivi unyama.
Unyama sana.
Yes.
Umepoa lakini tunataka kujua pia nyuma ya kamera nani labda amekuvalisha au uliingia mwenyewe mtaani ukachukua nguo na vitu vingine.
Mdogo wangu. Yeah, alikuwa meneja wangu zamani sana.
Okay.
Yeah, ni Neema, so ananivalisha, so ni rafiki yangu sana kwanza. Kwa hivyo najua uvae hiki, hiki ukivaa hiki utakuwa vizuri, fanya hivi, fanya hivi. Yeah, tunapoa hivyo, au sio?
Okay. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunaona mabadiliko. Zuena yule ambaye tulimuona kipindi hiko na hivi ambavyo anavyozidi kwenda, kuna mabadiliko fulani ambayo yanatokea. Nini siri ya mafanikio yako?
Unajua kama mimi ni msanii kwanza, toka kitambo ni msanii. Kwa hiyo msanii kama msanii muda wote unatakiwa ubadilike. Yaani usizoeleke kuwa vile ulivyokuwa, unakuwa tu hivyo hivyo, lazima mabadiliko yawepo. Ya msanii muda wote anakuwa yuko kazini, kwa hiyo anytime natakiwa uko vizuri, uko smart. Kwa hiyo ya ni hivyo yani. So.
Kwa upande wangu mimi na mengi sana ambayo natamani kuyajua kuhusu wewe. Kwanza kabisa naomba nikurudishe nyuma kabla haujaonekana kwenye video ya Diamond Platnumz. Natamani kujua kuna kazi gani ambayo ulishawahi kufanya labda na msanii mwingine?
Nilifanya na Ben Pol, kuna Neo Mitego, Ned Music, kuna Otile Brown, so wako wengi ila sasa sio zile ambazo zilikuwa ba main. Yeah, ila nilifanya kazi nyingi ila ndio hivyo sikubahatika labda kuiti kama hivyo kwa meiti hapa ya baba. Unajua ni Simba, ni mtu mwingine tofauti.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo unajua wakati wa Mungu ukifika tu unakuwa umefika. Kwa hiyo imekuwa out sana hii hapa, nimefanya hii, nimefanya nijulikane, ni kazi moja tu. Lakini nifanya kazi nyingi, lakini nimepeka mjini kazi moja.
Tunataka pia kufahamu, unajua bwana Diamond Platnumz au sio Simba Chibu Dangote anapokupa nafasi basi kuna kitu ambacho amekiona. Nataka kujua reaction ya mwanzo kabisa, unapigiwa simu au unatafutwa, unaenda kufanya kazi na Simba. Hichi kitu kwako ilikuwaje?
Ya kwanza naweza kusema hivi, mimi kama ni msanii kazi yangu naipenda. Kwa nilipopigiwa simu sikujua ni nani na shoot na nani. Unaona? Kwa kuwa kabla hapo ilikuwa tushoot video, lakini ilikuwa tushoot video ya Diamond. Tulipigiwa simu kwa mchana saa 6. Lakini mwisho wa siku ile issue ifanya nini? Ikagairishwa. Kutokana na dharura kwa ashashoot video, akasema amechoka leo atafanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa imegairishwa. Kwa hiyo tukakaa kama almost kwa kama wiki moja hivi ishapita. Ndipo nikapigiwa simu mchana. Bwana kuna issue hivi inatokea, lakini sikwambia ni ya msanii gani. Ila kwangu mimi ilikuwa kama tu kitu cha surprise naenda kukikuta huko.
Nani alikupigia simu?
Nilipigiwa simu na director wangu ambaye anaitwa Bachu. Na kuna mtu nimempa namba yako atakupigia simu.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka nilipigiwa simu ilikuwa usiku saa 6. Kanipigia simu, bwana mimi naitwa Travis hapa, so kuna kazi lakini naweza kusafiri. Ndicho niambia naweza kusafiri, nikamwambia naweza kusafiri. Okay, tunasafiri sasa tunaenda Arusha usiku huo saa 6. Nikamwambia sasa hivi kama uko tayari jiandae. Wakakata simu, na basi jiandae, nikajiandaa mimi. Nimemaliza kujiandaa hadi saa 6:30. Hivi nikampigia simu, niko tayari. Basi poa, wewe toka hapo angalia usafiri wote ambao utakutoa hapo hadi ufike sehemu fulani. Kwa hiyo nikapata usafiri, nikafika hadi sehemu hapo niambia, pale akanifuata na gari. Sasa pale tukaja naye hadi Sinza. Kwa hiyo Sinza pale ndo kaanza safari kutoka pale Sinza na kuelekea Arusha. Lakini hakuniambia bado kwa unafanya kitu na nani. Unajua mimi ile, yani unajua ile kitu napenda kushoot ile, unajua tu hamna ni sehemu mbaya.
Hakutaka hata kujua.
Sitaka hata kujua kwanza. Unajua watu tunafika pata watu wako busy nini, movement nyingi, hata kumuuliza na shoot na nani, nini mimi ni nani au nani. Kwa hiyo unaona mali tumeitwa hapa basi kazi ipo. Unaona watu wengine wapo hapo wanaenda huko kama crew mabounce wale wapo hii uhakika. Kwa hiyo inaja hata kuuliza uliza sana, sijui vitu wenyewe vikagailishwa bure.
Okay. Kwa hiyo katika safari yote ambayo mlikuwa mnatoka Dar kuelekea Arusha, kuna kitu gani ambacho katikati kiliendelea? Yaani nataka kusikia ile kwamba huyu ndo Diamond na unafanya kazi na Diamond. Yaani kwamba sasa labda mlifika Arusha au ilikuwa ni njiani, sehemu gani ambayo ulijua kwamba hii kazi ambayo naenda kufanya ni ya Diamond Platnumz?
Yeah, okay. Kwanza wakati nafika Tanga Korogwe, sana sana wananiita Zuena, Zuena. Kama Zuena, mimi sio Zuena nyie, mimi naitwa Rachel.
Yeah.
Mwache atajua tu.
Atajua tu nini au
Alikuwa anakuita nani hapo?
Wote kuna ile crew, kuna kijana ambaye anaitwa nani? Vani, anatoka Vani Mabrichi. Yule Vani ambaye ni stylish, so anavalisha na huyo mwenye Travis. Sasa kwa Vani ananiita Zuena, nikamwambia mimi sio Zuena bwana, wewe vipi? Sasa baadaye hapa mwacha tu atajua au kuna kitu gani kibaya wanataka kuongelea kwangu, au Zuena ni mtu gani?
Kuna kitu gani kafanya labda Zuena?
Kafanya kitu gani? Akamwambia utajua tu, tulia atakuelewesha. Mashika mpe script. Script tena. Lakini sikupewa script yenyewe. So mpaka nafika Arusha ndio ananiambia sasa unakuwa upewe script usome ujue usika wako ni nini. Wewe ananiambia wewe unafanya hii video, wewe ndio main, hamna mtu mwingine atacheza hapa na
Wakati huo ushajua kwamba unaenda kufanya kazi na Diamond.
Yaani fika kwa ndio naambiwa sasa.
Okay.
Hapa na shoot na Diamond. Nilikuwa nasikia tetesi wanaongea Diamond anakuja sikashatangulia. Maana na shoot na Diamond na kuna msanii mwingine, maana nilikuwa najua kuna wasanii wawili. Maana nilipoambiwa mara ya kwanza hadi issue kaahirishwa. Kuna kaka mmoja anatoka Nigeria anaitwa msanii gani, kwa wasanii wawili. Sasa nilikuwa nahisi baba kama atakuja Diamond bwana anakuja na msanii mwingine, lakini ilikuwa tofauti. Ndio nikaambiwa sasa wewe ndio unashoot na Diamond. Wewe ndio main. Kasema nilifurahi, unajua unafurahi lakini huwezi yani ukapitiliza sasa utafurahi, so uko peke yako, uko ndio peke yako. Lakini naomba tu Mungu nisije nikaharibu kazi ya mtu. Unaona? Yaani naomba nicheze vizuri ili akubali, afurahie. Unajua mtu akifurahi kitu chake, akifurahia inakuwa ni kitu kizuri. Anakuamini hata kitu kingine atakufanya nini, akakukumbuka tena. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nilifurahi, so nikaonana naye. Njoo ona naye Diamond huyu hapa ili mfahamiane, hata kucheza naye yani isiwe mambo mengi kama mjazoeana nini.
Mzoeane mapema.
Kwa hiyo tukasalimiana naye vizuri, ambaye ni mtu poa sana, tukaongea vizuri. Kazi vipi itafanyika, kama fresh kazi inafanyika vizuri. So alikuwa ni mtu mkarimu, yuko poa sana, yani ni mcheshi kwanza. Kwa location anapenda kufanya kazi, fanya kazi. Kwa hiyo kwangu haikuwa kitu kigeni sana kwa kuwa nishafanya video sehemu nyingi. Kwa hiyo kwangu moyo wangu ulikuwa nafurahia kufanya kazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilifanya kitu kizuri sana, mwenyewe alipenda. Fanya tu sini ya kwanza, ya pili. Alifurahi, akasema safi sana. Nataka kuja kufanya interview ya kwanza ufanye Wasafi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi vile mtu amenikubali, unajua mtu akikubali fanya kitu kizuri pale na kukubali mtu si kitu kidogo. Kwa hiyo nikasema Mungu asante. Mimi ni nani? Kuna watu wengi washawatuma picha nini video lakini hawajapita. Mimi ni nani? Kwa hiyo nikasema Mungu asante kwa kuwa sanaa kazi yangu naipenda, mimi ni msanii. So nafanya mtu, yani nafanya kazi na mtu yeyote hata atoke Marekani, siwezi nikafanya eti nikamtu labda alikuwa anatisha, huku muogopa, huku hivi. Sasa nimeogopa yule ni anatisha na ana mapembe. Si binadamu kama mimi. So kikubwa heshima, tukifanya kitu kizuri. Diamond ni mtu poa sana sana. Yaani kesi kutamgea ni mtu poa ambaye mtu anajali, ajali mtu katoka wapi leo yuko hivi, lakini ni mtu ambaye anajali kila mtu. Labda umletee tu shida wewe mwenyewe, lakini ni mtu poa. So alinipokea vizuri, kufanya kazi nzuri kwa upendo. Ya, kwa hiyo ilikuwa hivyo, nilifurahi sana. Unajua ilikuwa ni ndoto yangu kufanya kazi na mtu ambaye anajielewa, mtu mkubwa na ambaye anajitambua.
Okay.
Yeah.
So Arusha hii video yote mlichukua siku ngapi kuimaliza kule?
Ya, tushuti Arusha kule tulikaa siku 3.
3.
Ya, kitu tulimalizia Dar es Salaam hapa siku 2. Kwa hiyo ilikuwa kama wiki tulishuti hii video.
Okay. Wakati mnashuti kule Arusha, nataka kufahamu ni sini gani ambayo ilikusumbua, labda kuna ile kurudia rudia au ulikuwa na hofu katika kuishuti?
Yeah, no, mimi sijarudia sini. Sijarudia sini, lakini sini ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu sio moja, kama tu ziko kama ni mbili ambazo zilikuwa ni ngumu kwangu na hata kucheza najua, lakini kwa kuwa tu unaelimisha jamii, itabidi tu ujivike moyo wa kishujaa kile kitu ufanye.
Okay.
Ni ile sini ambayo pale ilikuwa nimelala pale chini kwenye mavumbi, udongo udongo, vumbi vumbi, ndio pale mafua. Pale kuna vumbi ile, una sini ambayo una wale vijana kama watatu wanne.
Wale vijana ambao wanaonekana kama kuna jambo lao walikuwa wanataka kuja kufanya pale.
Wale watoto wahalifu wale pale. Alafu ile sini ikawa nimeniumiza moyo sana. Yaani kama ni maisha ya kawaida, yaani kama nasumbua familia, nasumbua ndugu, au ndio umeolewa afu ndio mume wako amefariki, afu unakuwa na mambo ya ajabu kama yale pale, kwa hiyo unakuwa unasumbua familia. Kwa hiyo nilihisi kama kweli nasumbua familia. Mtu anakutetea wewe, mara umeenda huko anakufuatilia, kuokoa, ndio kubaka, kwa amekusaidia. Kwa hiyo nikifikiria kiundani ilikuwa inaniumiza sana. Mtu afanya kitu kama kile pale, yaani anakuwa anasumbua watu wengine, afu mtu mwingine asile, asilale, asikae vizuri na kuanzia wewe. Ule utakosa umeenda sehemu gani, sio amefanya kitu gani, anakuwa anakaa na kufikiria wewe. Kwa hiyo kile kitu kwangu kilikuwa kinaniumiza. Mwetabia kama zile watu wengine, yani naomba Mungu, naomba kwa Mungu tu, sio kitu kizuri, waache tabia zile chafu. Kwanza wanakuwa wanachafua wao na familia zao.
Okay.
Kwa hiyo kwangu nilibeba kama ni yeye, nilichukulia kwa mzigo, nilifanya kile kitu kama kweli ya hivyo.
Lakini pia tumekuona kwenye baadhi ya video umeonekana ni mtu wa matukio sana. Yaani kila character ambayo unawekwa unaliamsha dude. Kwa upande wako huu, yani hii inakuwaje? Uko sehemu nyingine ufiti au kuna siri gani ambayo ipo hapo kati?
Unajua mtu anaweza kama amependa kitu nifanye mara ya kwanza. Kwa hiyo anaona na yeye aandae kazi yake itakuwa hit sana, itahiti vile. Sio kama vile ndio nilivyo, ila tu vile kufanya kitu kwa mara ya kwanza mtu amependa. Kwa mwingine anasema na story yake inaendana na vile vile au na nyimbo yake inataka mtu wa vile. Kwa lazima mtu akuchukue mtu wa vile, maana anajua utafiti kwenye ile kazi yake.
Okay.
Ila mimi ni mtu ambaye ni mstaarabu, so napenda kusali. Mambo yale yenyewe yote haya sio kama yapo kwangu.
Wewe ni mtu wa wapi kihistoria, labda kimkoa na kikabila?
Ya, mimi ni Mnyakyusa, kwetu Kyela Mbeya huko.
Oh, Mbeya.
Yeah.
Da, hapo ulikuja mwaka gani?
Kitambo sana, toka niko mdogo, toka na nyonya. Ndio nimekuja pale toka na nyonya yani.
Toka unanyonya.
Eh.
Okay, kuna wasanii wengi sana Tanzania. Msanii gani mwingine ambao ni mkubwa na unatamani kufanya naye kazi?
Ya, wako wengi. Kuna Alikiba, Rayvanny, Mbosso.
Tuanzie hapo, kuna watatu. Yupi wa kwanza ambao unaweza ukamweka bwana huyu hata ikitokea leo naenda kufanya naye kazi?
No, siwezi kuweka mtu wa kwanza. Hamna wa kwanza duniani. So siwezi kuweka mtu wa kwanza hapo, siwezi kuongelea.
Yaani ile ambayo una feel kwamba huyu akija hata leo natamani nianze naye.
Yoyote tukija tarehe nitafanya naye, lakini siwezi kuweka mtu wa kwanza ni huyu au wa pili ni huyu, no.
Wakati una shoot video unarudi mtaani kwako pale, mapokezi yalikuwa namna gani? Unajua tayari umeshakuwa star, kuna zile naomba kupiga picha hivi vipi? Mtaani kwako hiyo ilikuwaje?
Ya, wakati na shoot video nilivyorudi Arusha.
Yes. Ulivyorudi sasa kutoka Arusha ndo umefika mazingira yale ambayo unaishi pale.
Nilivyorudi Arusha hamna mtu amejua mtu Arusha na Diamond. Mimi sitangazagi vitu vyangu. Kitu ambacho kijatoka je kikifutwa je?
Basi tuseme baada ya video kwenda sasa, ile watu wameshajua Zuena ndio huyu, mtaani kwako pale mapokeo yalikuwaje?
Mtaani kwangu mapokeo ni mazuri sana, makubwa hadi leo hii. Bado wananikubali, wananipenda sana. Hizo picha sio nini kawaida tu. Wengi wanaomba kupiga picha. Oh, tupige picha kiwa kwa nifahamu pale pale kitambo. Sometimes wanakuwa ndio hivyo tu miayusho, lakini unafanyaje sasa ndio majirani zako? Inabidi tukubali. Yeah, sometimes anakujua kitambo hajaomba picha na wewe. Yeah, lakini
Muda mwingine pia unapotoka kwenda sehemu kuna zile kwamba umeshakuwa star. Sehemu gani da ulishai kwenda alafu ukaona kumbe yani ulikuwa kama hujui kwamba umeshakuwa star alafu ndo unaona sasa baada ya kwenda ile sehemu?
si nilaka Kariakoo hiyo.
Kariakoo. Ilikuwaje?
Nilienda na huyu kichaa mmoja hivi kuna chizi mmoja anaitwa Neema huyo. Bwana alienda naye.
Okay.
Sisi tukaona kama fresh tu poa. Sasa ilikuwa ni shida. Nikamwamini kama atakuwa na nguvu labda ni mrefu. Lakini hakuweza kunisaidia kwa chochote yani.
Kwa urefu wake ndo ulijua labda tata.
Anza kata akakinga kama bodyguard, lakini tunashukuru Mungu tulitoka salama, ingawa ilikuwa ni ngumu sana siku ile.
Yeah.
Lakini nashukuru nikajijua kumbe mimi kweli nafahamika hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ingawa ilikuwa ni ngumu kwangu kivingine, lakini nilishukuru Mungu kwa kibali kama kile kilichonipa. Wengi wananijua, wengi wananipenda. Kwa hiyo watu wengi wanaomba picha, naomba picha, naomba picha, kitu Kariakoo inakuwa ni ngumu mambo piga piga mapicha. Ingawa katika 100 hata mmoja unaweza kufanya naye ukapiga naye picha, lakini inakuwa ilikuwa ni kazi sana.
Okay. Turudi hapa kwenye hizi milioni 17. Kwa upande wako kuna kitu gani ambacho umefanya, labda umefungua biashara, umebadilisha labda nyumba, labda ulikuwa unapanga sasa hivi una nyumba yako au gari? Mpangilio ulikuwaje katika mgawanyo?
Mgawanyo bado unaendelea, ila nyumba tayari nishapata nyumba.
Okay.
Ya, ina nyumba.
Ya kwako mwenyewe sasa, sio ya kupanga tena.
Ano, sio ya kupanga.
Okay. Nyumba iko wapi?
Nyumba yangu unataka uje au?
Inawezekana pia ni vizuri, tunaweza tukafika pale, ujirani mwema pia. Inawezekana ulipokaa pia ni jirani yako.
Ujirani mwema wa kazi gani? Wewe unakaa wapi jirani mwema kutoka na mimi? Elewa tu in short hivyo na nyumba. Ya, nashukuru Mungu kwa hivyo. So kuna kazi nyingi pia zinakuja kwa ajili ya kitu kimoja tumefanya nyimbo na Diamond. So kuna kazi nyingi, mimi ni msanii nafanya movie.
Okay.
Ya, kwa hiyo wategemee kuona kazi nzuri nzuri sana. Ya, katika mambo haya yaliyopita kule yatapita hivyo hivyo. Kwa hiyo watarajie kuona kazi nyingine nzuri soon tutafanya kazi nyingi.
Okay.
Yes.
Turudi kwenye masuala ya mahusiano. Mahusiano yako yapoje sasa hivi?
Sina mahusiano na mtu yoyote. Ya, na sitaji kuwa na mahusiano na mtu yoyote.
Kwa nini?
Sitaki, yani sipendi tu mahusiano ya kipumbavu pumbavu.
Vijana sasa hivi umeshakuwa star na DM huko huenda wameshaanza kukusumbua, Zuena mimi sasa hivi nataka tutulie hivi na vitu vingine kama hivi. Huoni kwamba inakuwa ni baraka hii?
Ni baraka kwa mtu ambaye atakuwa anajielewa na ana maisha yake vizuri, kajipanga na kazi yake. Sio watu wengi wanakuja kwangu ambaye mtu hana kitu. Anakuja kwangu tu, oh, mama nisaidie 5,000, mama nisaidie 2,000, nisaidie 5,000, 10,000, 20,000. Kwa hivyo vitu kwangu sivitaki. Yaani umbwa huo siutaki. Mtu ukija kwangu wewe umejitambua kichwani mwako, tena cha tuniongee hapa sema hivi nani nasikia uchungu sana.
Okay.
Ya mtu kuja kwa mtu yaani kutarajia yule mtu labda alipewa pesa na mtu fulani, kwa hiyo nipite pale Kitonga.
Wazitumie, tutumie wote sasa hivi.
Hao kenge wajitulize mnani mwao. Wafanye kazi, akija kwangu mpaje kwa akili na kujitambua.
Okay.
Ya sitaki chawa, sitaki shobo na mtu, tulia kwako. Ukija kwangu ujue na maisha yako. Unajua watu wengi sasa, wanaume wengi hawafanyi kazi. Yaani havifanyi kazi, natarajia nikienda sehemu fulani nitapata hela nini nitaishi hivyo. Kwa hiyo vitu vinakuwa sio. So wafanye kazi. So wewe unaimba, Diamond alikuwa anaimba, Diamond. Nakumbuka Diamond alikuwa ni msanii anaimba.
Okay, yeah.
Lakini akubeti tu kwenye kuimba, kukaza kwenye kuimba kule kule, alikuwa hana pesa, alikuwa anafanya biashara. Alafu elezee, aliuza hata vitu vidogo vidogo hivi ili apate hela kwenda studio. So wengine wanategemea mwanamke ampeke studio, so jitulizeni.
Benteni ya.
Ya mambo sina sitaki tena wakome.
Kwa hiyo kwa mfano akaja labda mwanaume ana pesa zake akasema bwana mimi Zuena sasa hivi kuna milioni 50 hapa nataka tuanzishe maisha, upo tayari?
Yeah, yuko vizuri na hela. Tunafanya biashara. Ndio mimi napenda maisha mazuri. Hamna mwanamke yote duniani anapenda maisha mabovu au mwanaume yote anapenda mwanamke ambaye hajishughulishi. Kwa hiyo kama mimi nitajishughulisha, naye mtu ambaye ajishughulisha, hata kama hana milioni 50 lakini awe na kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Yeah. So kila siku unakuwa wewe huna, sina, sina, amekuwa John Cena.
Analialia njaa.
Ni kina John Cena, anasema kule Mbeya John Cena.
John Cena. Mtu ambaye hana.
Aombe mtu ambaye hana afanye kazi, maisha ni kazi.
Okay. Okay.
Mtu unakata tamaa labda pale watu wako umeshafariki dunia, upo duniani ndio pale unaweza katulia sasa kule umepoa sasa. Yaani unapoa sasa kule ufanye kazi.
Okay.
Wewe uko hai unatarajia mtu akupe akupe, utapewa dilini watu wanachoka.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo tu.
Bila shaka Baba Levo na Mwijaku namjua.
Yeah.
Wote unawajua. Ikatokea labda pale kuna Baba Levo, pale kuna Mwijaku. Kuna safari ya Marekani pale imeandaliwa na Diamond Platnumz. Wewe utamchagua nani wa kuondoka naye?
Baba Levo, Mwijaku. Mwijaku chao mwenzangu huyo hapa huyo. Baba Levo.
Nani? Baba Levo. Kwa nini Baba Levo na sio Mwijaku?
Kwa Baba Levo so ni mtu ambaye hata nishai kumzoea, hata kupigania story mbili tatu nishawahi. Ila Mwijaku sijawahi hata kuongea naye hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kujua ukarimu wake kwake si nini. Ingawa ni mtu ambaye mimi namkubali sana, nampenda sana. Lakini tondoka na Baba Levo.
Na Baba Levo. Ikiwa kwa dau pale hivi Baba Levo naye aongeze mke, upo tayari?
Hiyo hapana, hiyo siwezi kuiongelea kwa kuwa sipendi kwa hivyo. Yes.
Okay, kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Baba Levo?
Ni mtu ambaye anajiamini sana. Yaani anajua nini anakifanya.
Okay.
Yeah, anakubali sana hivi, yaani anajikubali, anajitambua ni nani, anafanya kitu gani. Mtu anataka kama vile hata anaongea ongea anamchukua kama mtu hajielewi. Lakini mtu ambaye smart sana, anajielewa vizuri sana. Yeah. Kwa hiyo nampenda, namkubali kwa kazi anazozifanya sana, ni mtu poa of course. Tena Baba Levo au basi tu. Mungu amlinde.
Au basi. Ushawahi kutembea peku? Peku peku ile bila ndala bila viatu.
Wakati niko mdogo nilitembeaga peku peku.
Sasa hivi utembei tena.
Sasa ukubwa huko ndio peku peku unaenda na wapi? Wewe mwenyewe ushatembea peku tu mdogo, ushatembea peku. Naambia mamako, wewe njoo uvae viatu. Hujaambiwa?
Na hiyo sasa, hiyo ni kweli wengi tumefanya hivyo.
Au peku gani unataka? Una peku nyingine?
Peku ipi hiyo? Na mimi nimeongelea peku ya mguuni, ile ya ndala mguu 1 2 3 au kuna peku nyingine?
Wewe. Vijana nyie siwezi jua bana. Mambo
Hiyo mimi naiongelea ya mguuni sasa hivi.
haya mguuni.
So kwa sasa hivi huwezi kutembea.
Kwa sasa hivi inategemea vile katembea.
Kwa mfano sasa kiasi gani cha pesa kiwekwe hapo utoke peku kuanzia Sinza pale mpaka Ubungo, huku watu wanakuchukua na video kabisa.
Uko serious?
Yaani upo serious kabisa kwamba kiasi hichi hapa watu makameramani nini kutoka Sinza pale mpaka Ubungo.
Hapo tuwakepoa hata milioni 5, hata katano tu, hata 10 hivi. Au tuongeze hata 10.
Milioni 5. Kwa sasa
Waweke hapa. Kutembea anatembea.
peku peku mpaka Ubungo pale makamera nini na ushakuwa star sasa hivi.
Unyama.
Fresh. Kwa milioni 5 zinatosha.
Unyama. 5 waweke.
Ushakunywa kipara? Kipara ile kwamba ngari ngari kama moja.
Unyama ishanyoa. Tena ni mwaka jana mwezi wa 10.
Sasa hivi upo tayari kufanya hivyo kwa ajili tu labda ya kupendeza zaidi?
Kama kuna pesa.
Kwa sasa hivi kila kitu ni pesa.
Ya, kitu ni pesa. Naweza nikafanya hivyo. Kama ikitokea kama kuna kazi nataka nifanye kitu kama hicho. Maana najua kazi inaingiza kitu. Ya, nafanya hivyo.
Okay. Hii miwani umenunua shilingi ngapi?
Hii nilinunua 700,000.
700,000.
Ya, 700,000. So na wenyewe mnaona unyama fulani hivi eh. Vitu vinapendeza vinawaka nini?
Hapa hapa Bongo.
Ah no, si nunui kibongo. Mimi naagiza.
Unanunua ngapi nguo zako? Au vitu kama hivyo?
Ah, mimi naoga. Hii miwani nitoka na nani niliagiza Europe.
Europe.
Eh.
Wewe mtu mbali, connection ni kubwa sasa hivi.
Ya, na connection na wana kibao kule, sasa na washikaji kibao Sweden, so na washikaji kule. Yeah, Congo, Nairobi hapo.
Hii ndio ile wanasema mtazamaji, kula chuma hicho.
Yeah, kula chuma hicho mwanangu.
Chuma chenye ndio hichi.
Eh.
Tuje hapo kuna hii hapa hizi mpaka chini na cost kama shilingi ngapi?
2 million.
2 million za kibongo.
Yes. Yeah.
Hizi hizi tunazojua sisi.
Eh, unashika kibunda. Unajua za kibongo zinakuwa nyingi.
Okay, lakini tumeshuhudia baada ya kufanya video na Diamond Platnumz kuna tattoo uliichora. Tunaweza tukaiona, mbona kuna wengine pia waliichora hapo hatujui iko wapi.
Ah, uli. Ah, sasa ngoja nifanye hivi.
Cameraman, kuna tattoo hapa ya Diamond Platnumz ZUENA aliichora, so watazamaji wanataka kuiona pia. Bwana, huyu Simba mwenyewe kabisa huyu.
Ya, huyu ni Simba mwenyewe.
Simba mtumbadi.
Mtumbadi.
Hii tattoo uliichora maeneo gani? Ambaye amekuchora.
Ya, ambaye amechora anaitwa Goose Tattoo.
Ghost tattoo.
Ya, ndio alinichora hii tattoo.
Okay.
Yeah.
Hii wakati unachora ni kwamba ni baada ya Diamond ndio kufanya vile au kitu gani kimekufanya mpaka ukachora tattoo ya Diamond hapa mkononi?
Ah, nilikuwa namuota sana, akasema sasa kwa nini ninavyomuota hivi? Mbona kana namuota? Ni mtu ambaye yaani poa, ni mtu mnyamwezi fulani. Kwa nini simweke hata hapa? Hii tu nione namwangalia hivi kwa ukaribu zaidi.
Okay. So akatokea msanii mwingine mkubwa akafanya kazi nzuri na wewe akakulipa vizuri sana, utamchora tattoo yake
Nitamchora tattoo yake mgongoni.
mgongoni?
Eh, nione navalia shati.
Kwa nini mgongoni?
Ah, sasa zitakuwa nyingi ziko hadharani.
Mpaka sasa hivi una tattoo ngapi labda?
Ah, ni moja tu afutaji nyingine, ni moja tu yeye.
Imecost shilingi ngapi kuichora hii tattoo?
Ya, hii milioni 2.
Milioni 2. Inaonekana vitu vyako vya gharama sana.
Hamna, kawaida tu, si unajua kawaida sana.
Baada ya kuichora hii tattoo ilikuwaje Diamond labda alivyoiona?
Alifurahi kwanza na kutegemea.
Alifurahi.
Ya, alifurahi hata kutegemea kama nitafanya kitu kama hichi. Akasema da ni Mungu tu, so nimefurahi sana, so kama KDM. Leo wenyewe hii hapa tuna nitafanya interview nao. Nishafanya interview nao kwanza, ila nitafanya tena nyingine.
Okay.
Yeah.
So mpaka sasa kuna kazi nyingine ambazo tutarajia hivi karibuni na Diamond au bado bado?
Yeah, so wako wengi wengine, inategemea na story ya nyimbo inakutaka. So kila kitu sio kinakutaka wewe tu. Yeah. Kwa hiyo nitafanya kazi nyingine na wasanii wengine soon.
Wa chini chini hapo tunaweza tukamjua kama nani ambaye unaweza kufanya na kazi?
Nadhani mtaona tu kazi ikitoka. Yeah, mtaona tu. Sitaki kuongelea sana yani. Mtaona.
Okay. Ikatokea umepewa kazi na Mr. Diamond Platnumz uende pale Wasafi kwa ajili ya kutangaza. Vipi kipaji hicho utakuwa nacho?
Kipaji ninacho.
Cha kutangaza.
Unaona? Yeah, ninacho. Kwa hiyo utaanza ni kitu gani?
Oh.
Yeah, sometimes ni script tu zile.
Scripted.
Eh.
Okay.
Kwa hiyo tu maandishi yameandikwa, so sauti ya kutangaza ninayo. Hapa tunaona naweza nikaongea na hiki kidude ulichonishikia hapa. Kwa hiyo ni very simple.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa na exclusive interview hapa na dada yetu Zuena. Mwanzoni alikuwa anafahamika kama Rachel, ndivyo?
Yeah.
Lakini sasa hivi ni Zuena, na Zuena ndio imechukua nafasi. Mimi mwenyewe Rachel nilikuwa silifahamu, lakini nilikuwa namjua kama Zuena kwa wakati ule ambapo video ile ilitoka ya Mkubwa Simba. Mimi sina la ziada, labda nikuambie tu kwamba endelea kuwa nasi Manara TV wakati wote, nyakati zote, kwa vitu vizuri na vingi sana. Ingia pale YouTube, subscribe, kisha utapata yale ambayo ni bora zaidi. Bwana, mimi naitwa Janjizi, nyuma kamera pale ni director Mlindwa. Vingi na vizuri vinakuja, stay tuned.